Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Leo hivi nimekuandalia somo zuri sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu katika Faith and Health Ministries, somo ambalo nimelipa kichwa kinachosema Sema na Mama. Mimi nimeamua kutumia neno mama, lakini wewe unaweza ukaweka sehemu ya mama ukaweka baba, unaweza ukaweka wazazi ama mlezi ambaye unaamini alikulea kwa moyo wa kweli kabisa na moyo wa ukarimu. Mimi nimeamua kutumia neno mama kama kiwakilishi cha hayo yote, lakini jambo kubwa ama lengo lote ni kuhusiana na wazazi. Watu wengi wamewafuata wachungaji, watu wengi wameenda kwa waganga wa kienyeji, na wengine wamekuwa wafuasi wazuri sana wa motivational speakers, lakini ukweli tumesahau watu wawili muhimu sana duniani, baba yako na mama yako, ama mlezi ambaye ameplay role kubwa kama mzazi. Wapigie simu wazazi wako wakuombee. Ombi la mama, ombi la baba is a very genuine prayer. Kama umewahi kufanya utakuwa shahidi na mimi. Mimi mara nyingi huwa nawapigia wazazi wangu simu, wananiombea kwa pamoja. Lina mguso wa ajabu sana na ninakualika fanya hiyo. Wapigie wazazi wako simu, waambie wakuombee. Kuna nyakati unastaki kwa sababu umekosa baraka za wazazi. Kuna wakati unastaki kwa sababu heshima kwa wazazi imepungua. Wazazi wamebeba mustakabali mkubwa sana wa maisha yako kimwili na kiroho. Wazazi ndio pekee katika ulimwengu wako wanaofurahia wewe kufanikiwa kuliko wao. Lakini hawa wazazi ndio pekee ambao wako tayari kutoa fedha zao ili wewe usimame. Marafiki wengine wanaokuzunguka wako tayari kutumia fedha zako ili wasimame. Ni kinyume kabisa cha upendo wa wazazi. Na wazazi hawa ndio Mungu wako hapa duniani. Na ndio utakubaliana na mimi ya kwamba ni wazazi peke yao ndio wako tayari wewe uwazike. Wako tayari wafe kabla mtoto wao ambaye ni wewe hajafa. Unaweza ukauona huo upendo na kuangalia namna gani unaweza ukafanya. Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako, kitabu cha Kutoka sura 20 katika zile amri 10, amri ya 5 inasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Hii sio nchi ya ahadi, ni nchi hiyo ambayo wewe unaikalia, ni nchi hiyo ambayo wewe unaisimamia. Unataka ajira, unataka baraka za biashara, wakumbuke sana wazazi wako. Wazazi wako wako tayari watembee kwa mguu, wewe upae, na wakawa na furaha kabisa. Hao marafiki ambao unadhani ni watu wa karibu sana, nikwambie tu kweli ni kwamba siku ukipooza, siku ukipata changamoto ya akili, siku ukipata jambo lolote ambalo linakufanya wewe kuwa inactive, huwezi ukaproduce tena, ukifanya huduma nzuri sana na mimi nikiwemo, tutakuchangia hela za kukurudisha nyumbani kwenu. Kwa hiyo hakikisha unakaa vizuri na baraka za wazazi wako. Labda nikwambie tu kabisa, kuna wakati fulani mambo yako yamestaki. Huenda, nimesema huenda, ni kwa sababu ile fedha ambayo ulitakiwa kumtumia mama ulichepushia mahali kwingine, na bahati mbaya hata shukurani hujapewa. Unaweza ukakubaliana na mimi, mama yako, baba yako, ukimpa hata kile kidogo, namna ambavyo huwa wanashukuru, ile ni baraka, a very genuine things. Na hilo litakusaidia sana katika maisha yako. Biblia inaandika waheshimu wazazi wako. Lakini nikwambie tu jambo moja la muhimu sana, na hili unaweza ukaondoka nalo, ya kwamba baraka ya mdomo wa mama na baba yako ni mlango wa mbinguni unaoleta utulivu duniani. Ikiwa huna baba, labda amefariki, mama amefariki, yuko mlezi ama wazazi wengine ambao walisimama katika hiyo role wakakulea kwa moyo wa kweli, baraka zake ama baraka zao bado inahesabika mbele za Mungu. Mungu akubariki sana unapoamua kuishi maisha ya kuheshimu wazazi. Walilia kwa ajili yako, walikesha kwa ajili yako, kesha pia kwa ajili yao. Mungu akubariki sana.